Rais Putin amesema kwamba vita dhidi ya Iran vinakaribia kwenda kuisha kwa siku za hivi haraka na ana matumaini na wito kumaliza mgogoro wa haraka iwezekanavyo. Putin ametoa kauli hii akiwa Kremlin baada ya paredi ya siku ya ushindi, Victory Day, ya Urusi mnamo Mei 9 mwaka 2026, akizungumzia mgogoro wa Iran hasa kuhusu mpango wa nyuklia na mvutano wa kanda Israel pamoja na Marekani na kusema kwamba "I hope that this conflict will be brought to an end as soon as possible. I believe no one is interested in keeping this conflict going." Natumaini mgogoro huu utamalizika haraka iwezekanavyo. Naamini hakuna anayetaka kuendeleza. Alionya kwamba kuendelea kwa makubaliano kutawadhuru wote na Urusi iko katika nafasi ngumu kwa sababu ina uhusiano mzuri na Iran na nchi za Ghuba. Alitaja kuwa kuna several impossible options za kidiplomasia na Urusi inaweza kusaidia kama ilivyofanya katika makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 JCPOA. Alisema ofa za Urusi zipo mezani ikiwa ni pamoja na usimamizi wa kimataifa wa uranium pamoja na Iran. Kauli hii inakuja wakati huo huo alipozungumzia vita ya Ukraine na kusema "I think that the matter is coming to an end." Ninafikiri jambo hilo linakaribia mwisho. Hivyo habari zimechanganyika kidogo mtandaoni na watu wengi hawakuelewa kauli hii. Urusi inaunga mkono Iran kwa kiasi kikubwa, inamshutumu mashambulizi ya Israeli na Marekani kama uchokozi na imetoa msaada wa kidiplomasia na kijeshi. Lakini pia Putin anataka utulivu wa kanda ili kuepuka madhara makubwa ya kiuchumi na kisiasa. Urusi inajaribu kujionyesha kama mpatanishi katika mgogoro wa Mashariki ya Kati huku ikidumisha uhusiano katika pande zote mbili. Mpaka sasa hakuna ushahidi wa Putin kutangaza vita inaisha lini, ila katoa tarehe maalum. Ni matumaini ya wito wa kusitisha mapigano na kurudi kwenye diplomasia, si kutangaza ushindi hadi mwishoni rasmi. Hali ya sasa ni kwamba kuna mazungumzo ya kusitisha mapigano yanayoendelea kati ya Marekani, Irani pamoja na Israeli na Urusi inahusika katika pendekezo la amani, lakini mvutano bado upo na hakuna makubaliano kamili yaliyofikiwa. Kauli ya Putin ni ya kweli na hivi punde, lakini inaonyesha matumaini ya kidiplomasia badala ya kutangaza mwisho wa vita. Inalingana na msimamo wa Urusi na kutoa wito wa amani katika kuunga mkono watu wa Iran. Tuambie una maoni gani kuhusu jambo hili? Tuandikie hapo katika uwanja wa comment section. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi kila tunapoziweka.